Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema na leo nataka nikufundishe vitu vikuu vinne ambavyo vitaleta uponyaji wa asili kwenye maisha yako hadi ushangae. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tunaishi tukiwa na majanga, mateso, maumivu. Hata kama tunapambana hapa duniani tuwe na afya njema, lakini ni asilimia ndogo sana ya watu wanaoishi kwa amani na wakiwa na afya njema. Lakini hii dunia ukijua siri, unaweza kupona, unaweza kuwa hai, unaweza kuwa mzima na unaweza kuishi maisha nje ya magonjwa. Lakini wangapi wanathubutu kujua siri hizi na kuzifanyia kazi? Ni wachache. Mungu leo amenipa neema na ufunuo niweze kufundisha jambo hili. Zingatia haya mambo makuu manne na kupa uhakika utaanza kuishi maisha ya furaha, yenye afya, yenye amani na yenye matokeo makubwa. Kwani uponyaji umejikita kwenye haya mambo makuu manne hapa duniani. Kitu cha kwanza kinachoponya ni Yesu Kristo. Unapomwamini Kristo, ukamkiri, ukaliamini neno lake, unakuwa hai, unakuwa mzima. Ukisoma Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia tunaona yule kijana ambaye alihitaji uzima wa milele akamwambia, je, unazijua amri? Kwa hiyo bado inarudi kwenye ile ile Yesu Kristo ambaye ni neno. Na kwa nini nasema ni neno? Soma Ufunuo 19:13 utagundua hichi ninachokwambia. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu Kristo ni daktari, na unapoliamini neno lake kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu mwenyewe, lakini anayeishi ndani ya mioyo ya wanadamu hapa duniani, utaweza kupona, utaweza kufunguliwa, utaweza kubarikiwa. Na ndio maana Yesu alizunguka sehemu nyingi sana, Galilaya, Kapernaum, sehemu mbalimbali, akiponya wengi wenye shida zao na wengi wakifunguliwa. Ndio maana pia akatoa hayo maelekezo kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8. Akasema, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, mtafufua wafu, mtafukuza pepo. Na pia akazungumza kwenye Mathayo, Marko 6:16-16. Pia alionyesha mambo mengi na aliwaponya wengi, na mpaka sasa kupitia makanisa ambayo yana nguvu ya Mungu, mamilioni ya watu wanapona hata yale magonjwa ambayo kihalisia ungesema hayaponyeki. Kwa hiyo Mungu ni mponyaji na ni daktari namba moja kuliko hospitali yoyote. Uponyaji wa pili unaotakiwa kuzingatia ili uweze kusaidia ni kula chakula ambacho kina vitamini sahihi au kina balanced diet au mlo kamili. Lazima tujue chakula ni dawa. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe unaomba, lakini ukiwa hauli chakula sahihi utaumwa. Kuna wengi wameumwa kwa sababu wamekula vyakula vya sukari sana. Wengine wameumwa kwa sababu hawazingatii mlo kamili, wanakula vyakula vya viwandani sana. Wengine wanapitia changamoto sasa hivi za sukari ni kwa sababu ya vyakula. Wengine wanapitia magonjwa mbalimbali kwa sababu ya vinywaji fulani fulani. Kwa hiyo usipozingatia chakula, ukala chakula sahihi, cha kuzingatia muda sahihi, majira sahihi na kwa wakati sahihi, kwa kuangalia mambo ya msingi ya chakula, utaweza kuumwa. Kwa hiyo chakula ni dawa na kipo kiroho. Ndio maana Mungu alikuwa anaonesha ule chakula hiki hiki hiki, ukila hiki utanajisika, unaweza kuangamia. Ndio maana mbegu, vyakula ambavyo ni asilia, ni Mungu amevisapoti na amevielekeza, na kwenye Biblia pia alisema kwamba hiki hiki ndio kitakachokuwa chakula chenu. Lakini unaposhindwa kuzingatia, ukapenda kula kwa sababu ni mtu wa kidijitali, utakuja kujuta, utakuja kuumia, utakuja kuangamia na utakuja kuteseka.
Kitu cha tatu cha kuzingatia ni maji. Maji yana 90% kwenye mwili wa mwanadamu. Tunaona kwenye Biblia maji ni uzima na Yesu Kristo ndo maji ya uzima. Kwa unapotumia maji unakuwa na uhakika kwamba sasa naenda kupata matokeo ya kimungu na Mungu atanisaidia. Kwa hiyo zingatia hicho kitu, kitakusaidia. Lakini mwisho kabisa ni mimea, miti ya majani ya mimea. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kimeeleza kwamba majani ya miti itakayoponya mataifa. Kwa hiyo kuna miti ambayo inatumika kwenye uponyaji na inatumika mpaka sasa. Labda najua nikila, labda nikichukua majani labda ya mpera nikachemsha nikinywa, yanaweza kunisaidia tumbo. Kuna dawa kama zikiwa zinaenda kwenye ibada za kishirikina kwa mganga, hizo ndo najisi, kwa sababu umeenda kwenye ibada. Maandiko yanasema fanyeni lolote, lakini lifanye kwa jina la Bwana. Nikichukua majani labda ya avocado nikayatwanga nikayanywa ili niongeze damu, au nifanye 1 2 3 ambacho ni cha kimungu kisicho na maagano, manuio, matamko ya kishetani, basi ni baraka na ni Mungu anakuponya. Mamilioni ya watu wameenda sehemu ambako wameenda kuchukua dawa, walihisi kama wanaenda sehemu sahihi za asili, lakini kumbe wameenda kwenye maagano ya kishetani. Kuna mwingine utaenda labda anataka dawa ya kansa, lakini yule mtu anajifanya eti anatambika na anatibu kwa kutumia labda Qur'ani au Biblia. Sasa ameweka imani katika kitu kile, ina maana huenda kuna ajenda ya siri ya udanganyifu. Lakini kama nachukua mti wangu, nachukua majani, nachemsha na kunywa, tumbo linauma, nachukua magome fulani natumia, ina maana bado itakuwa sio mbaya. Maisha ya mwanadamu anapojua siri, anaweza kufanya mambo makubwa hapa duniani. Maisha ya mwanadamu anapotembea katika siri ya Mungu, anaweza kufanikiwa. Lakini mwanadamu anapoenda kinyume na siri na mapenzi ya Mungu, mwanadamu huyo ana possibility kubwa ya kupotea na kuharibika. Kwa hiyo basi, unapozingatia haya mambo makuu manne, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kumbuka hii dunia ni dunia inayohitaji watu ambao wako makini kuisikiliza sauti ya Mungu na kutembea katika kanuni ili waweze kushinda. Watu wanaangamia si kwa sababu hawaombi, bali kwa sababu ya kukosa maarifa. Unapokosa maarifa juu ya kitu fulani, ina maana kile kitu kitakupeleka kwenye kifungo au utajikuta umepoteza mwelekeo kwa sababu hujajua siri. Ni lini utaanza kufuatilia mambo ya kiroho ili ujue Mungu anazungumza nini juu ya maisha yako na anakupa maelekezo gani? Mwanadamu aliyemwasi Mungu, ambaye hataki kumsikiliza, ameamua kuishi mambo ya maisha ya dunia hii ambayo ni ubatili, mwisho wa mwisho ataangamia, atakuwa kama mtu ambaye hakuwahi kuishi hapa duniani. Nawapenda sana, ningetamani mtangulize Mungu zaidi, mumweke karibu zaidi. Maisha ya mwanadamu aliyemwacha Mungu hata siku moja ni kama miaka 1000 kutembea gizani. Lakini mwanadamu ambaye ana Mungu, hata miaka 1000 ni kama siku moja, kwa sababu Mungu ni nuru ya ulimwengu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name.